Anaumia.
Come out of
Madhe kuja hapa.
Hapana, come out of this situation.
Kuna media yote imekukava tangu ulikuwa mgonjwa?
Na watu wa redio tu.
Watu wa radio.
Barua ziko.
Tunahitaji pia kidogo.
Ziko wapi?
Ni hizi hapa.
Ziko hapo.
Naweza toa tu.
Leta tu mashine.
Hata ni the latest.
They are the same.
Ah, chukua hiyo.
Hii.
Mm.
Fikiri hizi kati ya hizi. You need some.
Mm.
Wewe ndo unajua vitu mingi hapo, maana wewe ndo umekuwa ukienda sana, sasa yeye anaelewa.
Yo, anaelewa.
Precious.
Kwa hivyo tutakiwa kutembea kidogo na wazazi.
Nafikiri wacha maswali mingi mwelekeze huyu, kwa sababu mambo ya OC sana yeye ndo amekuwa akishughulika.
Mama? Ni sawa. Saidia mic.
Na sio
Msudi.
huyu huyu daktari.
Poa sana.
Kama tuseme miezi kama 8.
Tunaendelea. Alafu uongee tu kama unajieleza. Isikuwe ati ni kama anakuuliza swali unajibu yes or no. Una explain kidogo.
Mm.
Ulikuwa Nairobi, ulikuwa unachezea wapi?
Mm.
Ukaanza kuugua aje? Ukakujaje mpaka nyumbani na ukatoka Nairobi? Tueleze hiyo kidogo.
Tasongesha mic kidogo.
Sawa. Bado. Sawa, tuanze. Vile nimekuuliza tu.
Ilikuwa hiyo period ya vile first corona ilianza. Sasa bado hatukuwa tumeresume mazoezi. Sasa watu walikuwa wana train tu nyumbani, juu kulikuwa na hiyo lockdown. Sasa hapo ndio nikaanza kusikia maumivu. Sasa wakati tuka resume training ndio ikakuwa worse. At first nikafikiria tu ni knock ya kawaida, but ndio after some treatment ndo wakaconfirm si a normal injury.
Na unaweza tueleza hiyo wakati ulianza kuugua ulikuwa unachezea timu gani?
Nilikuwa nachezea Sofapaka.
Madaktari wanasema nini kuhusu ugonjwa wako?
Madaktari wanasema tumefanya pia vizuri kuishughulikia mapema, juu kufikia saa hii haina effects mob. Sasa kuitibu itakuwa rahisi kidogo.
Na wanasema ni nini haswa inakusababisha?
Kwa sababu ya hii injury kutokea haijajulikana bado, lakini wanasema ni sarcoma, lakini cause yake ndio haijulikani.
Ni kwa nini timu yako Sofapaka haikutibu, imekushughulikia ama walikuachilia hivyo kwa sababu umeanza kuugua?
Sofapaka wamekuwa wakishughulika kwa hizo test nimekuwa nikifanya fanya kama MRI, biopsy, wamekuwa wanashughulika, lakini sasa ni vile bill ilikuwa mob ndio tukaamua kuseek well wishers pia kama wanaweza come through.
Madaktari wanasema unahitaji nini ndio urudi sawa, hii ugonjwa ikuondokee ama hali yako irudi hali ya kawaida?
Kurejea hali ya kawaida inafaa, niliambiwa nafaa kufanya chemotherapy for 6 months, alafu baada ya hapo ndio wafanye surgery, alafu kila kitu itakuwa sawa.
Sasa wewe tuambie, wewe kama a young footballer, maybe unaweza, you can give you an appeal maybe kwa your colleagues unacheza timu zingine ama watu kwa football fraternity wenye wanaweza kusaidia, kwa sababu vile umesema bill ni kubwa na labda vile tunaendelea itaweza kuwa ngumu. Kama wanaweza kuja kusaidia wa come through, so wewe unaweza toa hiyo wish yako kwa appeal kwa Wakenya.
Mimi kama young player bado, ukiangalia future unaona future bado iko. Sasa ningeomba tu Wakenya wale wenye wanaweza saidia wajitokeze, cause hii ball huwezi jua leo ni huyu, kesho inaweza kuwa mimi ndio napea huyu mwingine assistance. Sasa kama mtu ako na uwezo mwenye anaweza tu atasaidia.
Young footballer, unadhani hizi timu zetu za Kenya za Premier League ama timu zote zinashughulikia wa footballers wao vizuri? Hivi wakiwa na tatizo, kama wewe sasa una tatizo, unadhani unashughulikiwa vizuri na timu yako ya Sofapaka ama ni ikiwa umekwama unatemwa na ni hivyo?
Kushughulikiwa na timu yako pia inategemea uhusiano wenye uko nao na hiyo timu. Kama mi naweza sema uhusiano wetu ni mzuri, ndio maana pia wamekuwa wakishughulika. Sasa pia ukikuwa mahali ni uhusiano tu. Ukiwa na uhusiano mzuri utasaidika ukiwa na shida.
Sasa kila la heri mzee, tuko sawa. Na nilikuwa nataka utajiintroduce tu, alafu kwa wisdom, alafu tuambie venye unataka kusema.
Asante. Asante.
Kwa majina naitwa Edward Onyango. Wisdom naye ni kijana mtoto wangu wa pili katika familia hii, na nilikuwa na high hopes naye sana, na hata alipokuwa anaanza kucheza mpira nikamwachilia, maana nikajua kwa sababu hicho ni kipaji chake, na siku hizi watu wanaendelea kulingana na kipaji cha mtu. Huwezi kulazimisha mtoto mwambie soma, na kumbe hali yake ama kufanikiwa kwake kuko pahali kwengine. Kwa hivyo nilimruhusu kwa moyo wangu wote, nikijua kwamba hapo ndio moyo wake uko, na ikawa hivyo. Kwa hivyo amekuwa akiendelea kucheza, hata nikawa nikifurahia sana nikiona pengine wakati mmoja alikuja timu kutoka Nigeria wakacheza nayo Nakuru na wakawashinda, nikasikia vizuri sana kama mzazi. Lakini haya ya ugonjwa alipotena tokea, ikawa pigo kwangu. Na chenye ningependa tu kusema ni kwamba chenye tunahitaji wakati huu ni usaidizi, jinsi mama yake amesema, hiyo gharama ya matibabu. Kama sisi familia, ukweli ni kwamba hatuwezi, maana mimi kazi yangu mimi ni mwanajua kali hapa mjini Kitale, na mapato yangu pia ni kidogo. Kwa hivyo kuraise shilingi 55,000 baada ya wiki 3 ni changamoto kubwa sana kwangu. Hiyo siwezi, lakini naomba tu Wakenya na hasa pia timu ambayo kijana wangu alikuwa akichezea Sofapaka na well wishers wote wasimame pamoja nasi ili tuone kwamba tuna kijana wangu anapata afueni, na hilo ndio ombi langu tu. Atakaporudi katika hali yake nitajihisi vyema, lakini kwa sasa ni changamoto kidogo. Jinsi mama amesema ni promises tumepewa, na naamini kwamba wamezitoa katika good faith kwamba watatimiza ahadi zao, na wakitimiza nafikiri itatuwezesha, itatuweka katika hali rahisi kwamba kuona kwamba tukienda hospitali tunaweza kukidhi hayo hali ya matibabu. Kwa hivyo yangu ni hiyo tu, kuomba msaada kwa kila yeyote yule anaweza kusaidia kwa kiwango chochote, tutashukuru sana.
Utaanza kwa majina.
Kwanza kabisa naitwa Dina Cherop Edward. Wisdom ni mtoto wangu wa pili kati ya watoto wanne, na nashukuru Mungu kwa sababu talanta yake ilionekana akiwa mchanga sana, primary level, kaendelea hadi high school, akakuwa kijana mzuri wa kucheza kabisa. Hata mara nyingi tulikuwa tunaenda kumshangilia wakiwa uwanjani mahali popote, hata kama ni hiyo walikuwa wanaenda michezo yao ya high school ya nationals Eldoret, Kisumu, tungeweza kupanda gari na mama wenzangu twende tuangalie, tuwashangilie kwa uwanja. So wakati alichukuliwa na Sofapaka, nilishukuru Mungu nikasema maono yake yamekamilika, na nikaona atacheza mpaka nchi zingine, atakuwa na club zaidi hata ikiwezekana nje ya Kenya. So wakati alipoanza kuugua last year, akatibiwa Nairobi na timu yake, na tukawasiliana na wao, nikamwambia juu sasa huko ni mbali na mimi pia niko huku, na pia kuna matibabu huku, ni vizuri aje huku pia tumshughulikie kama wazazi tukiwa karibu. Tukakubaliana, wakamrelease akakuja. Na tangu wakati huo tumekuwa tukifanya different tests kutoka Disemba, tumefanya tests tofauti tofauti ambayo ni gharama. Tukiwapigia pia wana respond, wanatusaidia. But sasa wakati tulifika, daktari akatuambia sasa aanze chemotherapy kwa sababu hiyo kidonda tutaki tukimbilie surgery ili deform hiyo mguu. Acha aanze chemo kwanza ipunguze huo uvimbe.
Na wanasema it's a type of a sarcoma, a tumor that when you ask them nini ina cause, wanakuambia hata hawa bado hawajajua ni nini ina cause sarcomas kwa sababu ziko different classes. So tukakaa chini tukasema ai, hatutaweza juu ni kitu long term. Tukawapigia tena pia. So team yake ikasema wacha tuweke kwa mtandao, at least well wishers wanaweza tusaidia, na kweli walirespond, ya walitusaidia. Tukaenda session ya kwanza ambayo ni 3 days. Daktari alikuwa ametuambia he will go for 3 6 months. So last week tumetoka session ya 3 days ambayo ina cost zaidi ya 55,000 for the 3 days, na tunaenda after every 3 weeks. Yes. So tukisema ni sisi wenyewe inakuwa ni mzigo mkubwa, but tumeona marafiki zake, fans wake na pia timu yake imetusupport. Yes.
Wewe kama mzazi unahisi vipi? Sasa unaona mtoto wako anahangaika. Sasa labda angekuwa ameenda mbali zaidi. Kama mzazi unahisi vipi?
Okay, ni changamoto kama mzazi pia unavunjika moyo, lakini mi ni Mkristo na Biblia inaniambia kila kitu hutendeka kwa wema. Licha ya huu ugonjwa, kuna uzuri ambao Mungu angependa kutufundisha. Maybe imemshika hivi mapema, na wakati anaendelea kucheza, akipona, akicheza, atakuwa shining star zaidi, na itakuwa ni ushuhuda mkubwa kwetu, kwa Kenya, kwa fans wake na hata nchi. Yes.
Mko na any pending bill ama na tueleze pia hii 55,000 sasa mnaenda chemotherapy, ni nyinyi wenyewe mna raise kama familia ama ni michango mnafanya ama ni nini?
Atu.
How is the burden? Sasa hizi mnafikiria about 3 weeks, you need that money.
Okay, sincerely speaking, kuna team hii walitusaidia tukafanya hii ya kwanza, na pia tuliona kwa mtandao Kariobangi Sharks pia walipromise watamlipia chemo one session. So hiyo ni ushuhuda pia, tunashukuru Mungu. Na pia timu yake ikapromise pia wataendelea kutusupport kupitia kwa wafadhili wao Betika.
Sawa sawa.